Bwana, nipo na dereva mkongwe, mtaalam mwenyewe. Nafikiri burudani nyingi sana ambazo umekuwa ukizifuatilia huko, umeshaona clip zake tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii, namna ambavyo amekuwa akisimulia kazi yake ambayo amekuwa akifanya. Mzee wangu, inakuwaje?
Haina noma mkongwe.
Kama kaa nyama.
Kuzuri kabisa. Unyama baba.
Mzee wa maroli makubwa makubwa.
Bwana we acha matraka. Tena buruza nishakosa wenzangu wengi tu. Wameshatangulia mbele ya haki. Mpaka juzi amekufa mmoja.
Pole sana.
Nashukuru.
Jina lako halisi ni nani mzee wangu?
Mimi naitwa Dachi Akida Mdachi, mkazi wa Tanga, wilaya Muheza, tarafa ya Songa, kata ya Bwembwela.
Nilikuwa najiuliza nikasema huyu kama sio Mzaramo huyu basi kwao Tanga.
Bana, nimezaliwa Tanga mimi, wilaya Muheza, kijiji cha Panga Mlima. Nalima malimao, nimepakana na mwana FA hatulogani tu kwa sababu tu ndugu. Wewe acha.
Au sio? Dereva, siku hizi nimekuwa nikiona clip zako tofauti tofauti mitandaoni, hasa kwenye page yako ukiwa una shoot na wachekeshaji. Kazi ya dereva umeamua uiache sasa uhamie kwenye comedy au imekuwaje?
Hii kazi ya comrade mimi iliniingia toka sijapata udereva. Ile ilikuwa bado utandawazi haujawa mkubwa. Na ndio maana uliniona niliangukia udereva.
Okay.
Yani niliangukia udereva kwa sababu utandawazi ilikuwa hakuna, lakini sasa hivi utandawazi mwingi. Mmeona niangukia kazi yangu ya comrade kwa sababu imeniingia katika damu, iko ndani ya damu.
Pengine comedy inalipa sana kuliko kazi yako ambayo unaifanya.
Comrade na mkataba, kazi ya udereva haina mkataba.
Muda wote ule
Sasa hivi ukienda Tunduma ukisimamisha madereva wenye mkataba watatu, wasio na mkataba 7.
No. Ndio maana umeamua kuja huku.
Ndio maana mmeamua kuja huku, afadhali nje kwenye mkataba mpate hela kulikoni nije kwenye kibarua.
Pate hela. Au sio? Sawa, sifa kubwa ambazo wanapokea watu wengi baada ya kufahamika au kuwa maarufu, wapo ambao wanawaza kwamba kama wewe umekuwa maarufu hivi, inawezekana umeshaanza kuwa chawa mtu fulani kutokana na hicho ambacho watu wanavyoamini. Kwako umeshawahi kufikiria siku moja labda kutokana na zile comment ambazo zinaandikwa kwamba chawa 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 chawa, labda na wewe uwe hivyo kama Dotto, kama Mwijaku, kama Babalevo vile, vipi?
Sasa mimi hata mtu akiniita chawa mwanangu Mbosso namkubali.
Awe chawa Mbosso.
Mimi chawa Mbosso. Chawa Mondi, chawa Babalevo.
Kumbe wao wote niliowataja wewe ndio chawa wao.
Tena nakubali uchawa. Kwa sababu uchawa mshinda mwenye mji.
Wapo wanasema kwamba sio vizuri kuwa chawa ujue.
Afadhali uwe chawa.
Ung'ang'anie.
Ung'ang'anie babu, tena ushikilie kwenye shati na ukashikilie kwenye jinzi. Au unasemaje mkongwe?
Au sio? Dereva mkongwe, klipi zako nyingi nikizitazama hasa zile interview unazofanya, umekuwa ukisimulia sehemu ngumu sana za kupita na magari ambayo ulikuwa ukiendesha.
Matruck.
Matruck eh? Sawa, transit na local. Yeah, umekuwa ukiendesha maroli na vitu kama hivyo. Changamoto gani kubwa unaikumbuka ushawahi kukutana nayo kutokana na kazi yako unaifanya ukatamani siku moja uachane kabisa na hivi ambavyo unaifanya?
Changamoto, mimi nilipelekwa Sudani ya Kusini. Sudani ya Kusini haiko ndani ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika. Au vipi? Nikafika kule Sadeki hawapo wale. Nikafika kule nikaambiwa $10. Mimi sijapewa $10. Ikabidi cha mwisho nikaambiwa nzira. Yaani nipigwe fimbo ndio faini yangu. Nikala fimbo 7. Nikafika geti la mbele nikaambiwa $10. Nikaambiwa $10 mimi sijapewa. Nikaambiwa nzira, nikapigwa tena fimbo 7. Kwa hiyo nilivyokwenda Sudani Kusini na Sudani Kaskazini nimerudi na fimbo karibuni 21, 7 mara 3. Kurudi mimi nikasema kazi basi, kazi ya udereva haifai.
Hiyo yote hukuwa na pesa ya kulipa?
Sikuwa na pesa ya kulipa, tajiri kanipunja. Na umoja wa madereva Tanzania hatuko umoja, kwa sababu mkuu wa umoja wa madereva naye aendesha teksi, atajuaje matatizo ya Sudani Kusini, Sudani Kaskazini? Hajui lolote. Yeye alalamika tu, hamteswi, hamfanywi nini? Wakati yeye aendesha teksi hapa huko mjini, rafiki yangu apeleka mgonjwa Muhimbili, leo asema hatuteswi. Si twateswa. Madereva wanaokwenda Kongo warudi wala maandazi, wanateswa, ila wewe huwezi jua kwa sababu waendesha kijitipa cha kusambaza mchanga hapa. Ila ukikaa na wewe walalamika kwa sababu umepewa cheo. Oh, usiseme kwamba madereva mateswa. Tusiseme twateswa wakati sisi ndio tunaugua typhoid. Wewe unaugua typhoid hata siku moja?
Sio mchezo.
Sio mchezo babu. Tunateseka. Madereva wanaokwenda Kongo wanateseka, wanaokwenda Sudani wanateseka, madereva wanaokwenda katika hizi nchi za Burundi, Rwanda ndio kidogo wana unafuu.
Sawa, ni interview yako ambayo ulifanya Wasafi pale ukazungumzia kusema kwamba ushakutana na mlima, huo mlima haupandishi, kuna milima mpaka upandishi Mchana ni usiku tu. Hizi ni kwamba wapo wanaohisi ni trending kwamba mnatengeneza, sio kweli. Unawajibu nini hawa ambao hawana ufahamu?
Sio trending. Kuna milima ambayo kama ufanye Kongo, nani Burundi, wao vipi? Kwenye mlima wa Bugarama. Bugarama huwezi panda mchana, temperature gauge inapanda juu. Kwa hiyo tunapanda usiku. Mayo Mayo Nairobi huwezi panda mchana. Umenielewa bwana? Ukienda Kongo Bukavu kuna dauni moja inaitwa Kamembe, sio Kariakoo kama umetumwa dagaa. Yaani wala usije ukaiona ndogo. Huwezi panda mchana. Hiyo ni milima ambayo inapandwa usiku. Na ndio maana ukimuuliza Msomali, "Oria, upande mchana?" Anakwambia Torino sio taimu yake shehe wangu. Nasubiri usiku. Lazima usubiri usiku, temperature gauge inakuwa chini ndio unapanda. Au vipi? Hizi wame si kwanza sio mlima, ni mfereji. Umenielewa? Kitonga sio mlima, ni mfereji.
Acha bwana, watu wanashindwaga.
Mlima wapi? Ni mlima kwa Bongo babu. Ule ni mlima kwa Bongo. Kwa mtu aliyetoka Kongo, kwa mtu aliyetoka Nairobi, ule sio mlima. Waulize wote. Nairobi nzima waulize madereva. Umenielewa bwana? Na wajua akina Maguruma, wakina Mzee Dadu, wao vipi? Wakina Bonge, nani? Duli nani mtoto wa Tawakali yule nani? Wanamuita nani? Amuri. Waulize kuna mlima gani Tanzania? Hamna mlima Tanzania. Milima iko Kongo, Goma, Bukavu wanakopigana M23. Ufiki hata na kamera huko. Kamera pia hapo kwenye na nyani. Sisi nakwambia.
Nyani achukua kamera?
Nyani achukua kamera huko. Nyani kanipokonya papai mimi. Itakuja kwa kamera. Kamera pia hapo kwenye na nyani. Ukafike Bugarama, ukafike K9. Hiyo ndio milima. Sio ukatangaza Sekenge.
Sio mchezo hiyo.
Sekenge mlima mfereji. Kisa daraja 5 mto mmoja ndio wasema mlima huo.
Ah bwana dereva.
Lazima uwe na
Sasa hiyo si ukichezesha tu chini.
hiyo inatakiwa tela dukani babu. Superdol Bachu. Sio unateremka na tela ya Tabata. Superdol Bachu. Bachu yuko Nairobi, Superdol yuko Dar es Salaam SSF, Salim Saidi Superstar. Sikutangazi ila sasa inabidi au vipi? Nitaje vidokezo wewe.
Dereva, na hichi ambacho unaniambia ina maana kwamba umepitia changamoto nyingi sana hususan kuendesha magari makubwa makubwa na vitu kama hivyo.
Sana.
Gari kubwa ambalo ulishawahi kuendesha, lori kubwa lini, lilikuwa na gia ngapi?
16 Mrs and Mr Dismas Benz. Mercedes Benz.
Gia 16.
Ni katika gari ambayo ninaiamini hakuna. Kwanza ina dira. Pili ina digitali. Tatu ina sensa ya kumsensi dereva. Wewe umepiga 16 afu umejisahau na maongezi na mwenzio, inajichange yenyewe.
Yenyewe
Ina kitu kimefungwa kwenye gearbox kinaitwa kamanda gear. Kazi yake ni kukujua wewe umechoka, yajirudisha. 16 ikaja 17, ikaja 18, 16, ikaja hii 15 inashuka chini.
15 inashuka chini, 14
Sasa wewe ukija ukishika lungu lako uchenji gear inakutukana, inakukataa.
tayari 15.
Kuna gari ambayo inakukataa wewe dereva. Umenielewa? Na kuna gari ambayo inakukubali, hizi za analog. Lakini gari ni digital. Mrs and Mr Dismas Benz Actros akatoa.
Sasa nishawahi kusikia kuhusu madereva wachache wanasema ukiwa unaendesha magari makubwa la siku ukaanza ukaendesha gari ndogo, unaona utofauti mkubwa sana, unaona kama unakuwa unateseka. Kwa mfano ukapata EST saizi ukaendesha, una feel vipi?
Mimi nikiendesha ST siwezi nikapenya kwenye kichochoro kidogo. Naona kama kile kichochoro ni kidogo zaidi, mimi siingii. Yaani kumbe niko sawa, najipima mabega.
Kumbe uko sawa.
Pale spidi. Kumbe niko sawa.
Ushasahau kama kuna EST.
Na ndio maana akiendesha mwenzangu mimi huwaga natia breki. Niko pembeni lakini natia breki. Wewe hapo utapita. Ananiambia napita.
Anaitwa dereva mkongwe, mimi naitwa Mjumba Burudani. Malizia chochote ambacho unataka waambie mashabiki zako.
Mimi naambia mashabiki zangu bwana, tuendelee kutiliana like. Mimi ni dereva mkongwe OG. Au vipi? Na nipo Bongo sasa hivi. Niko upande wa sanaa sasa. Udereva nimeunawa.
Jamani, ipo kwenye comedy, mumfuatilie. Asante.